In the lead up to the October 2025 election, Tanzanian authorities barred Christian gatherings, restricted church activity, and weaponized state power to control religious expression. Those elections were marked by the dismantling of opposition parties and the arrest and abduction of political leaders.
Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2026, kile ambacho idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wamekuwa kikiomba kiweze kufanyika, haki iweze kupatikana kwa wale wote walioweza kuathirika na ghasia za maandamano ya mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hatimaye muda umeweza kufika. Mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama mwanzo wa kipande hicho cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii, ni wazi kwamba kesi ya ICC kumuita Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake huko imeweza kupokewa kikamilifu na imeweza kuanza kufanyiwa kazi. Mwanzo tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo wameweza kutambua makanisa yaliyoweza kufungwa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ulipokuwa ukikaribia, sawia na kutekwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, itakuwa ni jambo jema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, hapo awali kuliweza kuibuka taarifa ya kwamba uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan utaweza kujikuta pabaya kutokana na kesi iliyoweza kufikishwa ICC. Na mtazamaji wangu, ni wazi ya kwamba kesi hiyo iliweza kukubaliwa. Kwanza tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo hivi sasa kesi inayozidi kukabidhi Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake ni kutokana na kile ambacho kinazidi kudaiwa makanisa yaliweza kuzuiwa kufanya ibada wakati wa kampeni na hata wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba kiongozi wa kidini aliyeweza kuathirika pakubwa kwa makanisa yake kufungwa si mwingine bali ni Mheshimiwa Josephat Gwajima. Haya yote ni kutokana na uhamasishaji aliyokuwa akiufanya ambao uliweza kusababisha Mheshimiwa Josephat Gwajima kuaminika ama kuonekana alikuwa akifanya uchochezi dhidi ya chama cha CCM na Rais Mama Samia Suluhu wakati huo wasiweze kupata kura kutoka kwa wafuasi wa kanisa hilo la Mchungaji Gwajima, kutokana na yeye kueleza wazi kile kilichokuwa kikipangwa kufanywa na viongozi hao wa CCM wakati huo. Na kwa kweli idadi kubwa ya wafuasi wa Mchungaji Gwajima kanisani waliweza kumwamini kutokana na yeye kuwa mwanachama wa CCM. Pia mtazamaji wangu, tumeweza kushuhudia swala la kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, ni habari njema, kwani ICC inaamini kwamba kutekwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole na kutoweka katika hali ya njia tatanishi, baadhi ya viongozi huenda waliweza kuhusika, kwani sote tunafahamu kwamba makosa makubwa aliyoweza kudaiwa kuyafanya Mheshimiwa Humphrey Polepole ni yeye kujiuzulu kama balozi wa Cuba na kuanza kukosoa na kupinga viongozi wakuu wa CCM. Na pia moja kauli inayozidi kusubiriwa ama inayozidi kusimama hadi leo hii ni kauli ambayo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliyokuwa ameweza kuizungumza ya kwamba baada ya uchaguzi kufanyika basi kusiweze kuwa na maridhiano. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba ni kipi kiliweza kusababisha kauli hiyo Mheshimiwa Humphrey Polepole kuizungumza, kwani mtazamaji wangu, Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa wameweza kuifahamu vyema uongozi ulioko madarakani, na ndipo ambapo kwa njia moja ama nyingine aliweza kuanza kueleza wananchi wa Tanzania waweze kutarajia yapi kwa uongozi ujao iwapo utaweza kuwa chini ya chama cha CCM baada ya bendera ya chama hicho wakati huo kupewa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuipeperusha, jambo ambalo halikuweza kuwa sawa na wengi.
Ila mwisho siku hivi sasa sote tunafahamu kwamba Watanzania wengi wanazidi kukubaliana na alichokuwa ameweza kukizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole kabla ya kutoweka kwake kuhusiana na viongozi walioko madarakani ni viongozi wa aina gani. Ila mtazamaji wangu, hatua hii ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufikishwa ICC, mtazamaji wangu, kwa kweli sio jambo ndogo, hasa kutokana na moja ya kauli iliyokuwa imeweza kuzungumzwa siku ya jana na aliyekuwa naibu wa rais nchini Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwani aliweza kueleza na kuweka hadharani kwamba hivi sasa kunaonekana kuwa na utulivu pakubwa kwa uongozi ulioko madarakani nchini Tanzania, bali aliweza kuwakumbusha na kufahamisha idadi kubwa ya Watanzania haki itaweza kupatikana kwa wale wote walioweza kuathirika na maandamano yaliyoweza kufanyika mwaka 2025, maandamano ambayo kwa kweli yangeweza kusitishwa ama yasingeweza kufanyika iwapo viongozi waliokuwa waking'ang'ania nafasi za juu wangeweza kusikiliza kilio cha vijana Gen Z. Na mtazamaji wangu, kauli hiyo baada ya kumaliza kauli hiyo yake Mheshimiwa Gachagua baada ya kumaliza takriban masaa 24, leo hii video zimeweza kusambazwa kutoka Hague jinsi gani ambavyo uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan unazidi kujadiliwa, jambo ambalo huenda hata likaweza kusababisha uhuru wake Mheshimiwa Lissu kwa uharaka. Pia baadhi ya viongozi na wanaharakati waliokuwa wakipinga na kukosoa serikali iliyoko madarakani kupewa uhuru. Ama mtazamaji wangu, baadhi ya mambo yaliyokuwa yakipendekezwa katika maandamano yaliyoweza kupita, huenda hivi sasa tukaanza kushuhudia serikali iliyoko madarakani kuanza kuwajibika, ili kipindi na wakati ambapo kesi hii ya Hague itaweza kuja na kufikishwa nchini Tanzania ili baadhi ya viongozi waliomo ndani ya serikali hiyo waweze kuwajibika kwa yale yote yaliyoweza kutokea. Basi baadhi ya mabadiliko ya kutwa yameweza kufanyika, ila sote tunafahamu kwamba uchunguzi unaozidi kufanywa hivi sasa sio uchunguzi rahisi kamwe, na hata baadhi ya viongozi wakuu serikalini kutokana na intelijensia walionayo, mtazamaji wangu, huenda hata wakaweza kushindwa kugundua jinsi gani ambavyo hivi sasa viongozi kutoka katika mabunge ya kigeni wapo mbioni kufanya uchunguzi wao na kupata ukweli, na ndipo ambapo wote walioweza kuwahusika waweze kuwajibika, jambo ambalo linaonyesha wazi jinsi gani ambavyo hivi sasa serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ikiwa na kipindi kigumu ama wakati mgumu. Usisahau kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, subscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.